Niko na neno fupi kwa ajili yako kwa siku ya leo, na ningependa tukamate Biblia zetu. Msomaji anikamate Kutoka sura yake ya 12 mstari wa kwanza. Kutoka sura ya 12 mstari wa kwanza. Msomaji akwambie Kutoka 12 mstari wa kwanza tuishie hadi 2.
Tunasoma kitabu cha Kutoka sura ni ile ya 12 na mstari wa kwanza.
Ndio. Ndio.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Amen.
Amen. Haleluya. Acha nikwambie kwa siku ya leo, kama kichwa yangu ya neno itasema ujumbe wa mwaka. Ujumbe wa mwaka. Na kila mwaka ukifika, jua kama kuna jukumu fulani inaongezeka katika maisha ya mtu. Kuna jambo fulani inaongezeka katika maisha ya mwanadamu. Hata hiyo huzuni, hata hiyo furaha, hata iwe kitu ambacho kitaingia katika maisha yako. Na Methali 27 mstari wa kwanza inasema mwaka ama siku ina uwezo wa kuzaa. Ningependa unifuate mzuri. Mwaka hao siku ina uwezo ya kuzaa. Kwa hiyo usijivunie kesho wala usijivunie mwaka ambayo itakuya, maana haujui itatokea nini. Ningependa ujiunge pamoja na mimi ili uelewe nikwapenda nikwambie nini kwa siku ya leo. Kuna mwaka ambayo unaweza kutegemea jamaa, jamaa ikikusaidia kwa kila kitu, na kuna mwaka ingine ikikuya, jamaa inafanya nini? Inakutegemea wewe. Kuna mwaka ambayo jamaa inaweza kuwa ikikusaidia kwa kila jambo, na kuna mwaka ingine ikifika, jamaa inaanza kukuangalia wewe. Yaani sharti kila mwaka ikifika na ikuje na kila jambo, ikuje na kila wala ikuje na kitu fulani. Na Biblia inasema kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kufanya nini? Na kuna wakati wa kucheka. Kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kufa. Hii ni maneno ya Biblia. Yaani sharti kila mwaka ikifika, kwa evenema fulani itafika mu maisha ya mtu. Haleluya. Haleluya. Kwa wakina dada, wakati wa kuolewa ukifika, mwaka wa kuolewa ukifika na uolewe, kutakuwa jina fulani ambao watafanya nini? Watakupatia. Wakati wa kubadilika ukifika na haubadilike, kuna jina ambao watafanya nini? Watakupatia. Haleluya. Mwaka wa kuokoka, wa kuacha dhambi, mwaka ya kuacha dhambi na kuokoka. Tuko wanakeka mkanisa na wafeni na hawayaokoka. Tusikuwa zania kama watu wetu tunaonaka kila siku mkanisa ndio wa Kristo. Kuko bapagani na wanakeka mkanisa kila siku. Sasa mwaka yako ya kuokoka ikifika na hauokoke, hata mkanisa kuko jina watafanya nini? Watakupatia. Wakati wala mwaka ya kuacha mabaya ikifika na hauache mabaya, hata watoto wako watakupanga jina. Maana kila mwaka katika ulimwengu wa kiroho inakuwaka na maana yake. Ninasema kila mwaka ukifika katika maisha ya mwanadamu, katika ulimwengu ya kiroho, ule mwaka inafikaka na iko na maana yake. Haleluya.
Usipoelewa kama huu mwaka wenye inafika sharti nifanye kitu fulani, utabaki tu kuwa mtu wa kawaida. Na usipoelewa kama huu mwaka sharti nifanye hivi, utabakia tu mtu wa kawaida katika mambo yote. Haleluya, haleluya. Sikia, ndio maana Mkristo hapashe kujivunia mwaka. Hii mwaka na mimi ndavala, hii mwaka ndakula. Hapana, sikia, Mkristo hapashe kujivunia mwaka, lakini unapasha kujiuliza, hii mwaka yenye mimi naanza wala hii mwaka yenye mimi namaliza, mie njoo ndaikula wala yoyo njoo ilifanya nini? Ilinikula. Hii mwaka ndaisherekea wala hii mwaka njoo ilinimaliza. Kama uko Mkristo, sharti kwanza ufanye hesabu ya vitu vyenye ulifanya katika mwaka. Usisherekee mwaka kumbe ulipoteza vitu vya mingi. Kama ulizania ndafika hapa nianze kuambia upokee kwa ajili ya mwaka huu. Hebu anaanza kuambia upokee, ulishaka kulipata nini? Acha nikwambie. Ujiulize, hii mwaka yenye nasherekea mimi ndo naisherekea niikule, wala hii mwaka yenye nilimaliza ndio ilifanya nini? Ilinimaliza. Haleluya. Haleluya. Sikia kitu. Shetani anaweza kukuachia urembo. Shetani anaweza kukuachia afya. Shetani anaweza kukuachia kila kitu katika maisha yako, lakini akakusababisha akaendelea kukuiba miaka tu. Sio kama kwa mtu mwenye ananielewa hapa. Sio kama kwa mtu mwenye ananielewa. Shetani anaweza kukuachia urembo na afya, lakini anaendelea kukuiba miaka polepole. Siku utakia jiretrouver, unakielewa kama kuko vitu vyenye ungepaswa kafanya na bishakafanya nini? Na bishakapita. Unakia shikutana kama ulishakapoteza vya mingi. Shetani anaweza kukuacha ukaringe, ukatembea katika ulimwengu. Nikakutana wengine ushakuwa mtu wake anakuepusha. Lakini akakuiba miaka. Sikia. Wakaambia Musa eti huu mwaka ambao utafika itakuwa siku ya kwanza katika miaka yote yenye ilishaka kupitia. Yaani kuna siku unaweza kuwa uko naishi mu maisha, lakini kuko kitu ambayo uko na sababu. Haleluya. Haleluya. Amen inakuwa ya kidogo. Kuna ikala sasa kushuhudia, wanasema watu washuhudie, unaikala. Sikumbuke hata kwenye Mungu alifanya nini? Alikutosha. Siku moja nilisimama kwa madhabahu nikasema kuko hata wenye mafuta ya kukwaka na kamatana hako. Ukijipagala mafuta itakamata, melo unataka jipagala mafuta inafanya nini? Na kukamata, sishukuru hata kwa hili. Kuko watu walikuwa biko bajene wanavala kitambala wanaonekana sana ni batate na iko jene. Lakini unataka vala kitambala na unaonekana wao kwa mtu. Sishukuru hata kwa ile. Lakini anakuambia ushukuru na wakiona ikala. Haleluya. Biblia katika kitabu ya Mhubiri sura yake ya 12 mstari wa kwanza inasema, kumbuka Mungu, kumbuka muumba wako wakati za ujana wako, kabla hazijakuja siku zilizo mbaya. Siku zilizo mbaya ni siku za uzee. Usichunge ushazeeka ndio fanye nini? Ukumbuke Mungu. Usichunge ujana yako ipitishe mu madistraction. Watu washaka kupanga majina za mubaya. Batu wote wanataka kuangalia mubaya. Tunaya kama wewe ndio mtu wa madesordre. Tunaya kama wewe ndio, wewe ndio. Tena fika mbuza ndio unapenda ufanye nini? Ubadilike. Hata ujifanye Mkristo, tutakuwa tunakuogopa tu, tunaanjo vyako. Na Waswahili wanasema mwenye wake afake nini? Haachake. Na Wafaransa nao wanasema kia bibwara. Maana tofanye sambla. Vile vyako viko tu. Sasa usingoje siku ya Na ukumbuke Mungu. Kumbuka Mungu kwa hii mwaka wa leo. Haleluya. Daudi akaikala. Hakuna mwimbaji wa kwanza mwashaka tokea mdunia sawa nani? Sa Daudi. Daudi ndio mwimbaji wa kwanza. Wakati Daudi akacheza akaikala, siku moja akatia kichwa ule akaangalia, akaambia Mungu, Bwana nifundishe kuhesabu siku zangu. Nifundishe kuhesabu siku zangu. Akasema ataka niko na mangombe, hii mangombe inaweza fanya nini? Itapita. Ataka niko na buzuri, hii buzuri itafanya nini? Itapita. Bakiana kukushinda bashaka fanya nini? Bashaka kufa. Upende usipopenda, she wote mwa dunia tutafanya nini? Tutapita katu. Sasa usingoe kwa wakati wa mwisho ndio uanze penda kubadilika. Biblia inasema Daudi akasema, Bwana nifundishe kuhesabu siku zangu. Na kitabu ya Ayubu inasema eti siku za mwanadamu aliyozaliwa na mwanamke ni nini? Ni chache sana. Sikia, siku za mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ni chache sana. Ambia Mungu akufundishe kuhesabu siku zako. Huyu mwaka ikifika, ujiulize hii mwaka vitakuwa naendelea kukua sawa vile nilikuwa jana, wala nafanya nini? Wala nabadilika. Haleluya. Haleluya. Wala nabadilika. Ukielewa kama siku za mwanadamu ni chache sana katika ulimwengu, basi hautaitika kila mtu aendelee kukua na kupatia ma stress zenye hazina maana. Kama uko mtu hautaitika kubakia mu marelation zenye hazina maana, marelation zenye hazitakubeba fasi, utabadilika. Njoo mwaka hii ya kubadilika. Uangalie miaka zenye zilipitaka, tuliingia tu mkanisa, hii mwaka hivi na hivi na hivi tunaruka, Mungu asante mwaka napata. Lakini tabia inabakia tu ile ile ile. Leo tuko le 1er janvier 2023, siku ya kwanza ya mwaka, siku ya kwanza. Ningependa kwa siku ya leo ubadilike, zile tabia ambazo zilikuwa zifanye nini? Usibadilike, usibadilishe. Na neno la Mungu linasema, Solomon akasema, munikamatie bule bumbweha budogo budogo bunazofanya nini? Bule bumbweha budogo budogo bunazo haribisha mizabibu. Bule butabia budogo budogo bule bulituma mwaka jana ulikuwa mbaya, kwa siku ya leo fanya nini? Umwache ile mambo ya mubaya ambayo ulikuwa uko nafanya, kwa siku ya leo fanya nini? Uiache, uanze mwaka pamoja na nani? Na Yesu. Hakuna ingine habari ninaweza kwambia. Nikikwambia Mungu atakupatia gari, sasa mbona ushakuwa nao utasema niko nakudanganya hapa. Haleluya. Mimi naweza maliza. Mtu mwani kamatie Yoeli sura ya 2 mstari wa 25. Yoeli sura ya 2 mstari wa 25. Mtu mwenye anaona asome haraka. Yoeli sura ya 2 mstari wa 25.
Ya mwalimu, Yoeli ngapi?
Sura ya 2 mstari wa 25.
Yoeli sura ya 2 25, tunasoma mjina la Yesu Kristo.
Mstari wa 25.
Nami nitawarudishia hiyo miaka.
Twende pole pole.
Nami nitawarudishia hiyo miaka.
Bakia kwanza pale baba. Acha nikupatie kwanza imani tena. Atakanisha kuvunja hayo, hata nikupatie ingine imani. Biblia inasema hata vile ulishakafanya ni vya mubaya, hata ulishakakata tamaa, Alishakatuma miaka yako inapita mumya ovyo, na Mungu atawarudishia nini ile miaka. Tuendelee.
Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige
Iliyoliwa na nzige
na para na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa lililotumwa kati yenu. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Eti Mungu atakurudishia zile miaka ambazo zilizopotea, ambazo watu wabaya walifanya nini? Walikupotezea, ambazo shetani alifanya nini? Alikupotezea. Mungu atakurudishia ile miaka. Na ukishuka pale chini, Biblia inasema na mutakula chakula. Haleluya. Na mutakula na munashiba. Haleluya. Na mtashukuru kwa jambo ambalo Mungu alifanya nini? Haliwafanyizi. Na ukiendelea pale chini kwa 28 unasema na kwa siku zile vijana wenu, Biblia ndio iko naongea kama Mungu atakurudishia zile miaka. Haleluya. Zile miaka zenye balikukulaga zinakuwa kwa ma distraction. Kwa siku ya leo mimi napenda ufanye nini? Ubadilike, Mungu akurudishie tena ili uelewe. Ili ujue kumbe nilipaswa kufanya hivi, lakini sikupaswa kufanya vile. Lakini kwa siku ya leo mimi napenda ubadilike. Kwa siku ya leo mimi napenda Mungu tena akurudishie ile miaka. Ningependa tusimame tuombe Mungu. Mwambie Mungu akufundishe kuhesabu siku zako. Ambie Mungu akufundishe kuelewa kama siku zenye uko nazo hapa chini ni za kidogo. Ningependa tupaze sauti tuombe tena Mungu. Omba, fungua kinywa chako uombe Mungu. Asante Mungu kwa maana hakuna mwingine kama na wewe. Bwana wangu, kwa ajili yako ndio maana tuko hapa kwa siku ya leo. Hatujui tukuite tena namna gani, hatujui tuseme nini, lakini Yesu utufundishe kuhesabu siku zetu, maana sisi wanadamu ni wajinga ambayo tumejaa tukiendea mambo ya ulimwengu, tukisahau
Tunaachia kila kitu tunajikabidhi mikononi mwako Yesu.
ukuu wako, tukisahau matendo yako.
Sisi tuko
Lakini ufundishe tena, utufundishe tena, utufundishe tena,
uko Mungu, utufundishe utufundishe kutembea mwako katika jina
utufundishe tena kuelewa kama siku zetu ni chache hapa chini ya jua. Utufundishe tena kuelewa kama sisi ni wapitaji katika ulimwengu,
Roho wako apate kuongoza Roho wako